Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni exclusive interview na one of the best dancer kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia my big brother Chino Wanaman. As you can see, my brother amepoa unyongaji kama kawaida, chini na nini, kiatu fulani hivi, lakini pia ukienda pale kuna black, kuna VN fulani hivi, tapata kujua bei ya VN kwa sababu nasikia cheni ni moja ya vitu ambavyo vina thamani kubwa sana. Lakini pia Mbosso alisema wasanii waache kuvaa vyupa, mabati vitawakata na vitu kama hivyo. Tapata kujua vya kwake pia. My brother, mambo vipi?
Poa poa bro.
Yanaenda.
Mungu anasaidia.
Hongera kwanza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, lakini pia hongera kwa yale mafanikio ambayo sisi tunaona unayapata.
Yes, asante sana brother.
Siri ni nini?
Siri ni kupambana, kukumbuka ulipotoka na kuheshimu watu siku zote na kuishi real na watu. Yeah.
Kuna wana walikukataa zamani, sasa hivi umetoboa, unaona wanajirudisha.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hamna watu ambao walikuwa wananikataa tangu zamani, tangu nikiwa sijafika popote. Ila tu wapo wale ambao walikuwa wanachukulia poa na wao waga wakosekane. So nilishakataga tangu kipindi hicho hicho. So right now hamna ananitafuta ambaye alikuwa ananitafuta, wote wana umuhimu kwangu na nakuwa nao karibu pia.
Wale ambao walikuwa wanakuchukulia poa, unafanya nini kuwa prove wrong kuwa ile poa ambayo walikuwa wanakuchukulia si ya kawaida na nini?
Ni mwendelezo wa kazi kali na kuendelea tu kukaa kwenye ramani na kuendelea kupambana na wanangu wengine, kushika mikono vijana wengine ambao wanakuja kuondoka on the world, yeah.
Moja kitu ambacho labda wengi walikuwa wanategemea au walikuwa wanadhani ni mara baada ya Chino Wanaman kuswitch na kuingia kwenye muziki kuwa ataiacha crew yake ya Wanaman, Papi na wenzake. Nini ambacho kinakufanya muwe wote?
Ni upendo na kukumbuka kwamba umefika wakati wa raha, inabidi tutumie wote. Sio kila siku unawaza kwamba kile ambacho ulianza nacho ushafanikiwa hakina umuhimu tena kwako. Watu wana umuhimu muda wote wanapokuwa na wewe bro. Yaani hata kesho kutwa uwe wapi bado wale watu wana umuhimu tu. So tunachotakiwa kuangalia ni kubalance kile kinachopatikana na kuenjoy nao ili kuwaacha wao pia katika mioyo yao safi. Na unaona wanangu wana magari, wana maviwanja, wanaishi vizuri na wao wanatumia masimu ya hela nyingi. Yeah, tuna enjoy.
Kuna asilimia kwenye kila show ambayo Chino anaifanya anagawana na washikaji.
Yeah. Yes.
Kwenye bio yako tatu alikuwa anasoma ni official dancer wa Marioo, lakini sasa hivi si official dancer wa Marioo, unafanya kazi kama solo artist na nini. Wakati unafikiria kutoa ile title pale ya kuwa official dancer wa msanii fulani, kuna chochote ambacho ulikuwa unakifikiria labda kwamba hii inaweza ikaniletea sintofahamu fulani na nini au kunishusha kwa kiasi fulani, kwa sababu wengi walikuwa wamekufahamu kama dancer wa msanii wa Marioo?
Hapana, kwa sababu sikuwa mimi na aliwaza mwenyewe boss na kuifanya hivyo, so mimi namwamini sana yeye. So niliamini haina ubaya kwa sababu so real, so original wa kile ambacho watu watakiona. Na siku zote kitu chenye uongo hakidumu wala hakina nguvu. Ila ukweli wa mtu moyoni mwake ndio unakuwa unaendelea kusurvive na unaenda mbali. So mimi niko real na mheshimu for real my boss, nampenda kutoka moyoni. Pia napenda watu wote na wasanii wote. So tunaishi humo. Kwa haikuwa mbaya na sio mbaya, nadhani na mwenyewe umejionea bado tena ndo kwanza kama nimefumuka tena. Vitu vinaendelea vile vile, na hii ilifanyika kwa sababu ya usumbufu na matatizo ambayo yalianza kutokea. Mapromoter walikuwa wakimcheki boss, wanakuwa wanajua package yake na mimi nipo. Sasa mimi kunakuwa na viongozi wengine na kuna riziki watu wengine pia wako upande wangu tena. Kwa mambo yalikuwa kama yanaumana, ushanielewa sijui. Sasa hiyo ilikuwa inasababisha matatizo. Kuna muda mimi nakuwa busy sasa sehemu nyingine viongozi wangu wamechukua show ambao wewe mwenyewe ndo kawa arrange. Na kule kumbe kuna show. Kwa hiyo ninapokuwa sipo ilikuwa ndo mbaya zaidi. Ah, dogo anavimba. Sasa hivi aje? Afu kwa sababu mtu anaona yasoma official dancer Marioo, alafu hakuoni. Anamaanisha nini? Kwa hiyo ilikuwa tatizo hiyo pia. Yeah.
Ina maana hii uko chini ya Marioo Bad Nation.
Yeah, nipo chini bado, yes.
That's great. Moja ya kitu ambacho nadhani tulifanyaga interview nyuma, lakini pia kilitwende kwenye mitandao ya kijamii, kipindi ambacho unatoa ngoma na FDQ, tukaona jinsi ambavyo Baba Levo aliongea, alikuita majina mengi na vitu kama hivyo, japo yashapita na vitu kama hivyo. Yes, pumba, vumbi na vitu kama hivyo. As a msanii ile ilikudisappoint labda kwa msanii kuona msanii mwenzako anakuongelea vile tofauti ya vile ambavyo wewe unajifahamu, lakini pia kwa vile ambavyo wewe unavyopambania maisha yako?
Yeah, iliniuma, iliniumiza sana kwa sababu sikuwa nahusika na chochote na sijawahi kumdisappoint mtu yoyote kwenye maisha yangu, au sio bwana? So why mtu tu aweze kuongea anachojisikia kuhusu mimi, tena ambacho kinanizalilisha, hasa kwa mtu ambaye pia unamheshimu na anakujua wewe vilivyo, si unanielewa? Sijui ina touch kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo kakubali wewe kukuangusha tu au kukuzalilisha tu kwa watu bila sababu yoyote ya msingi, ikiwa wewe unamheshimu na unaheshimu nafasi yake na hujawahi kumdisappoint. Kwa iliniumiza, lakini sikuwa cha kufanya, na kwa sababu sikuwa na cha kufanya nilimwachia Mwenyezi Mungu, na sikuona kama kuna sababu zozote na mimi pia kumjibu vibaya, kwa sababu mimi binadamu pia, ipo siku naweza pia na mimi nikateleza nikaongea pia kitu kibaya kwa mtu mwingine. Kwa ina maana huyo mtu atanihukumu mimi. Huwezi jua ile siku anaongea pale alikuwa katika modi gani. Kwa sababu hata sometime hata adui pia anaweza kawa mtu mzuri kwako. Kwa sababu hata mimi kipindi namjua ni mtu mzuri tu na ni brother ambaye namrespect. Si unanielewa? Kwa hiyo sikujua kilitokea nini mpaka akaongea vile. Pengine iliuma kuona mimi labda naanza ku grow up au sio bwana? Sasa na kwa nini ukuume hata mimi na mimi nimepita kwenye njia zangu, na mimi pia nataka niishi maisha yangu mazuri, na mimi pia nina ndoto za washikaji zangu na familia zangu zinaniangalia. Sasa kwa nini sifanikiwe? Yeah, so kama imetokea nimepambana, sijafanya kitu kibaya, nimefanikiwa, haina haja wewe kuchukia, kwa sababu hata wewe pia mimi sikuchukia kipindi wewe unapanda. Kwani yeye mwenyewe si hakuwepo katika Medline, alipotea. Alivyokuja kuna mtu alimsema vibaya, tena kila mtu alimsupport kwa sababu jamaa katoka jela au nini. Watu wakawa wanamsupport huyu jinga yake, na wengine ndio kama hivi Brother Diamond pia akapatwa na huruma, akabidi amsupport na kumpa nafasi. Kiukweli alikuwa ametokea katika nyakati sio nzuri. Je, kipindi kile kile angetokea mtu sasa wa kumzalisha na kumuondoa, angejisikia vizuri? So sio nzuri. So ajifunze kuheshimu feelings za watu pia, na yeye sio kitu kizuri, kwa sababu ni maisha ni makali sana bro, kuliko hata kitu chochote unachokifikiria. Ndio maana mimi naheshimu maisha na naheshimu na watu, kwa sababu maisha ni makali. Yaani maisha leo hii uko hapa, kesho unakuwa mtu mwingine. Mwenyewe unashangaa nimefikaje hapa, wakati mwaka jana tu nilikuwa sehemu fulani. Kwa heshimu maisha, asisahau hivi vitu vyote vingine vya duniani. Heshimu maisha. Ndio maana unaona mimi naheshimu maisha na naheshimu na watu, sababu najua maisha hayana adabu, muda wote, saa yoyote yanakufanya vyovyote vile. Yeah.
Sawa. Wambea hawanaga dogo, nitoke kidogo hapo. Nasikia siku hizi upo kwenye mahusiano na mzungu ndugu yangu. Siri sana. Ndio maana Kiingereza kila sehemu. Nikajiuliza pia Chino Wanaman anaongea naye vipi Kiingereza? Ni mtu wapi?
Hapana, yule ni kutoka Tunisia na bado sijasema chochote kuhusiana na hilo. Watu tu ni watu, unajua watu wanapenda kiasi kufuatilia, lakini naishi vizuri na na enjoy maisha yangu vizuri. Yeah.
Kutoka Tunisia mpaka Bongo. Mbaya.
Haya bana.
Okay, sawa. Mmoja ya wasanii ambao au dancers ambao wanavaa ni wewe, lakini pia moja ya kitu ambacho ningependa pia Watanzania wafahamu, moja ya mabodyguard ambaye anapendeza kibongo bongo, huwezi kumsahau kumtaja bodyguard wa Chino Wanaman. Jamaa waga ananyuka vitu, Chino waga amwachagi, yeye familia yake anaondoka nayo na vitu kama mimi. Nakupa nafasi umfuatilie huyu jamaa kuanzia leo, alafu uje uniambie. Chino, nirudi kwako kwenye vieni na nini. Mbosso alinunua cheni yake juzi kati hapa, ile cheni ambayo ina sura, lakini pia akawashauri wasanii wenzake mwache kuvaa mabati. Kwako mzee wangu, haya ni mabati au ni zile zenyewe?
Haya ni mabati brother. Mabati haya. Sisi tunaendelea kuvaa kwa sababu sisi tunataka kupendeza, na kila mtu anakuwa na choice yake, na pengine hata yeye alivyosema kusema kwa ubaya, alisema kwa sababu alikuwa na furaha yake, kwa sababu ya kukamilisha kitu ambacho yeye anakipenda, au sio bwana? Ndio maana unaona kuna mwingine, msanii mwingine ana magari makali lakini hapendi cheni, na mwingine ana nyumba nzuri Sio bwana, lakini havai cheni. Kwa kila mtu anakuwa na kitu chake ambacho anakipenda, so na mtu unapokuwa umekamilisha kitu chako unakipenda unaweza kuongea lolote, au sio? Kwa sababu ya kujifurahisha. So yuko sahihi kwa upande wake, lakini mimi pia niko sahihi kwa upande wangu. Nimekula mabati haya mabati na naenjoy kwa sababu napoa, napendeza na watu wakiniona wanafurahia, basi yeah.
Ogope atakukata. Mabati yamekaa mwilini.
Amekaa mwili, umeona anavyowaka.
So mabati ya nani, sio kila mtu anaweza kukaa kwenye mwili wake ndugu yangu.
Sometimes pia ni kweli kabisa. Yeah.
Bye sawa my brother, mimi nikushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana bro.